Ilikuwa ni jana nikiwa nyumbani nimekaa tu na familia, nikaona imepostiwa kwenye Instagram kwamba Dida hatunaye tena. Yeah, ilinishtua sana sana, lakini ndo safari yetu sote.
Sawa. Abdulrazaki, wewe ni mtu ambaye umesoma sana dini, maandiko na unayajua vizuri sana. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo nataka tuzungumze hapa. Kifo kwanza, kwa watu ambao hawajui nini maana ya kifo, mtu akifa ni kitu gani ambacho kinatokea? Hebu tupitishe kwanza kidogo hapo kwenye maandiko tujue kabisa kwamba kifo ni nini na mtu akifa kitu gani kinachotokea.
Kidini, kifo ni mlango wa kukutana na Mungu baada ya dunia. Yaani duniani hapa tupo njiani kuelekea kwa Muumba wetu. Kwa hiyo tufike kule, njia pekee Mungu aliyoiandaa mwenyewe ni sisi kufa, kwa maana ya kwamba kuondoka katika haya maisha ya kidunia, katika mfumo huu wa miili, alafu tunakwenda ardhini, roho zinakwenda kukutana naye kule. Kwa hiyo ni safari ya kukutana na Mungu. Unafahamu vizuri? Hiyo ndo njia rahisi ya watu kuelewa. Kifo ni mlango wa baina ya dunia na maisha ya barzakh, maisha ya ile ambayo Kiswahili ni maisha ya kukutana na Muumba wetu ambaye ametuumba.
Sawa. Leo kwa Dida, kesho kwa mwingine, lakini kumekuwa na kauli za kupeana faraja na kauli zingine pengine zimekuwa zikitafsiriwa tofauti, hasa hii kauli kwamba tusherekee maisha ya Dida. Je, ni sahihi katika katikati ya majonzi kutolewa hii kauli?
Tarehe 19 Septemba Dida alipost, alhamdulillah, si ndivyo? Tarehe 19 Septemba, maana yake ni kama wiki mbili zilizopita tu. Leo saa 10 alasiri Dida tunakwenda kumzika. Kauli ya kwamba tusherekee maisha ya mtu ni sahihi katika engo ipi? Katika engo ya kwamba kuna watu waliwahi kuwatoa sehemu kuwapeleka sehemu nyingine. Mfano, Idrisa ni mtu ambaye amekuwa Idrisa pale kwa sababu ya Dida. Kwa hiyo Idrisa ana haki ya kusherekea maisha ya Dida kwa sababu Idrisa amefikishwa sehemu na Dida. Kwa hiyo ni kauli sahihi kwa wale watu ambao aliwavusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo kuna mtu, kuna sehemu ametoka, alikuwa chini, kuna sehemu umemvusha, yule ana haki ya kusherekea maisha yako. Kwa hiyo ni kauli sahihi sana, sababu kuna watu tunavushwa na watu. Mimi mpaka kuwa hapa kuna watu wamenivusha, kuna watu wamenifikisha hapa. Ikitokea watu pengine labda wametangulia mbele za haki, mimi nina haki ya kusherekea maisha yao, sababu kuna sehemu wamenifikisha. Kwa hiyo ni kauli sahihi sana, tuna haki ya kusherekea maisha ya watu kwa sababu kuna sehemu wametuvusha. Yes.
Okay. Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu Dida, ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia ambacho kikawa kwetu kama exclusive tusichokijua kutoka kwenye maisha ambayo ulikuwa ukifahamiana naye?
Mimi Dida ndo alikuwa msuluhisho wangu kati yangu mimi na Diva tugombana. Yaani ikitokea una ugomvi wote, basi Dida anaingilia katikati. Mpaka ilifika hatua Dida akawa na ugomvi na aliyekuwa mke wangu, sababu ilikuwa inaonekana yeye anakaa upande wangu sana, lakini ilikuwa tu ni mtu ambaye anatetea, hapendi kuona ndoa yangu mimi na yule inakuwa na ugomvi. Kwa hiyo Dida alikuwa ni msuluhisho namba moja kwenye ndoa yangu.
Na unakumbuka tukio gani ambalo lilisuluhisha na likawa sawa sawa ukiwa kwenye huba zito?
Tukio lile la kuibukaga yule dada anaitwa Fatma Muzo. Ilipoibukaga ile habari, Dida ndo akawa mtu wa kwanza kuiweka sawa. Fahamu vizuri. Kwa hiyo sitosahau. Na pia nitumie nafasi hii kusema ya kwamba jana usiku mimi amenitafuta huyo Fatma Muzo jana, na meseji zake ninazo hapa. Ameniomba nimtumie dua ama nimuelekeze kitu cha kufanya cha kusamehe deni la mtu. Sababu yeye kipindi cha marehemu akiwa hai Dida walikuwa ni marafiki sana kupitia mimi, mpaka ikawa wanakopeshana baadhi ya vitu. Kwa hiyo Dida ametangulia akiwa na deni la Fatma Muzo. Jana akaniambia nisaidie njia dua ya kufanya ili nimsamehe marehemu. Nikamwambia hakuna njia, ni wewe mwenyewe tu utie nia kwenye moyo wako useme kwamba mimi nimemsamehe marehemu. Kwa hiyo hiyo sitoisahau kwamba yeye alikuwa ni msuluhisho wangu mkubwa sana kwenye ndoa yangu.
Na kwa nini ulikuwa unaamini kwamba Dida ni mtu sahihi kusuluhisha ndoa yako?
Unajua Dida ni mdada mkubwa. Mfano ni mkubwa na exposure, alafu pia maneno yake yale ukiyasikiliza akisema akae chini akuzungumzia maneno lazima umsikilize. Kwa hiyo ilitokea tu automatically akawa ni sehemu katika, unajua Dida yuko Wasafi, alikuwa mke wangu alikuwa yuko Wasafi. Kwa hiyo ni team, yani ni wao. Kwa hiyo sikupenda majambo yangu yaende kwa mtu wa mbali sana.
Yeye ilikuwa ni sehemu ya familia, kwa ndio maana akawa anajaribu kunitetea inapotokea ugomvi wote kati yangu mimi na aliyekuwa mke wangu.
Uone hapo Abdulrazak kwamba ulikuwa sasa wewe ulikuwa unafanya makosa kwa sababu ya ku Diva, na maana alikuwa sahihi kumchukia Dida kwa maana kwamba alikuwa tayari ana ukaribu na yule alikuwa anadaiwa kwamba anatoka naye kimapenzi, na wewe ukawafanya wakawa marafiki. Uone kama ni chachu kwamba Diva alikuwa sahihi kabisa, kwa mpaka sasa hivi unasema kwamba amekutumia ili aweze kuomba dua gani ili aweze kusamehe lile deni.
Unajua, kwenye ugomvi ndo kuna kupatana, kwenye msiba ndo kuna kupatana na kuna kujuana na ndo kuna kuonana. Kupitia ugomvi wangu mimi na aliyekuwaga mke wangu, watu wengi walikuwa wanaungana, sababu huyu atazungumza na huyu, huyu atazungumza na huyu, ili kurekebisha ndoa ikae sawa sawa. Mimi sikuwaambia wawe marafiki, ila walijuana kupitia sisi wenyewe wakawa marafiki. Understand? Ilikuwaga hivyo, na mimi sikuwa sehemu ya kuchochea urafiki wao wala sehemu ya kusema kwamba wasio marafiki. Na mimi kwa nafasi yangu kidini nina haki ya kuunganisha watu, ndo kazi yangu. You understand? Kwa hiyo ilitokea automatically ile timu wakawa marafiki, maisha yakaendelea.
Kwa nini ukuona kwamba labda kukua kwa Dida kwenye kusuluhisha maugomvi ya ndoa yako kama kutakuwa kuna mchafua Diva, kwa maana mambo yake ya nyumbani yatafahamika kazini?
Mimi nafikiri leo hapa tusherekee maisha ya Dida, tusifukue makaburi mengi sana, haitokuwa sio sehemu yake.
Abdulrazak, makaburi yamefufuka kwa sababu umeweka wazi kabisa kwamba yule ambaye Diva alikuwa anaona ni mmoja ambaye ameshiriki kuvunja ndoa yake, ndiyo wewe ulikuwa unajua walikuwa una urafiki mkubwa na Dida na hata kukatokea ugomvi na Dida. Kwa hiyo kumbe Diva alikuwa sahihi kwa ajili alikuwa anatetea ndoa yake na akaona kumbe kuna watu ambao walikuwa wanasnitch ndoa yake ambaye yeye alikuwa pia ni mmoja wa wasuluhishi kati ya wewe na yeye.
Nafasi ya Dida iliingia kuweka wazi ya kwamba huyo unayemdhani ana mahusiano na mume wako sio.
Wangeachana urafiki pale pale. Kwa nini hawakwenda?
Hawakuachana kwa sababu wote hawa ni watu wazima na walikuwa wanatetea ndoa. Haikuwa ni ugomvi kusema kwamba watu waachane wagombane vitu gani, hapana. Mwisho wa siku, unajua hata yule dada pia tulikwenda mahakamani, tukafikishana mahakamani, akakubali kwamba haya mambo hayako hivyo, jambo likaishaga vizuri kwa kila mtu, aliyekuwa mke wangu, yule dada mwingine na Dida. You understand? Kwa hiyo haikuwa lazima watu wagombane kupitia mimi, hapana, isipokuwa tu kupitia ugomvi wangu mimi na aliyekuwa mke wangu, watu wengi walijuana, understand, wakaunga urafiki, wakaunga udugu, maisha yakaendeleaga. Na Dida mimi leo nimesema ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaipigania sana ndoa yangu, you understand, ili ikae sawa sawa, mpaka kuna kipindi kukawa kuna tofauti kati yake yeye na aliyekuwa mke wangu, lakini baadaye zile tofauti ziliisha, maisha yakaendelea. Hayo ni mapito tu katika maisha, you understand? So leo tusherehekee maisha ya Dida Shaibu.
Kwa hiyo kitu ambacho pia utakikumbuka kwa Dida mpaka leo ni kwa sababu alikuwa ni mmoja aliyekuwa anataka sana sana suluhu ya wewe na aliyekuwa mke wako mwewe vizuri.
Dida alikuwa ananiambia mara kwa mara, sitomuongelea uongo, huyo aliyekuwa mke wako ni mwanamke anayekupenda, na wewe nakuona ndugu yangu unampenda mwenzako, msiachane. Kama kuna ugomvi jaribu kaa mzungumze. Wallahi nawapia, Dida alikuwa ni mtu wa kwanza kuitetea ndoa yangu.
Unaonaje sasa Abdulrazak, kama kuna unataka kuenzi yale mazuri ya Dida na alikusii kabisa, huyu anakupenda na wewe unampenda, usiachane, unaonaje kwa ajili ya kumwenzi ukafanya taratibu za kumrudia?
Za kumrudia Diva the Boss.
Kumrudia nani? Leo hapa tunasherehekea maisha ya Dida. Kiukweli leo tunazungumza maisha ya Hadija Shaibu, tubaki humo, na miongoni mwa hayo ni kutetea ndoa zetu zote kwa ujumla, sio ndoa ya mtu mmoja tu, ni ndoa zote kwa ujumla. Hata wewe pia kupitia historia yangu una haki ya kutetea ndoa yako, sababu Dida alipenda tubaki na ndoa zetu katika namna bora. Kwa hiyo sisi sote hapa tuna haki ya kutetea ndoa zetu, si mimi peke yangu.
Japo upo kushoto na yeye yupo kulia, dada Diva.
Aliyesema nani?
Wewe uko kushoto, uko kulia, na umetangaza ndoa na umefunga ndoa, so hakuna chochote ambacho umekikumbuka kizuri kutoka kwa Diva the Boss.
Unajua mimi Alafu unajua mimi sijawahi kusema kokote pale kama mimi na Diva tumegombana ama tumeachana. Mimi sijawahi kusema hicho kitu. You understand? Kwa hiyo labda kama kuna mtu kasema, huyo ndo aulizwe tumeachana wapi ama tumerudiana wapi. Lakini mimi binafsi kupitia mimi mwenyewe mdomo wangu Sijawahi kusema wazi kokote kwamba mimi na Diva tuko pamoja au mimi na Diva tumeachana. Lakini jamani, leo sio siku ya kumzungumza Diva hapa. Leo tunamzungumzia Dida.
Tusikie hii kwanza.
Okay, nasikia kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa kuna process za kutarikiana baina yako wewe na mkeo, lakini kwenye kumuenzi ama kusherehekea maisha ya dada yetu kipenzi Dida, nini ambacho wewe unaweza kukifanya kutokana na hizi processes zinazosemekana za taraka zipo between wewe na aliyekuwa mkeo, kama vile ambavyo wewe unaita?
Mimi mara nyingi sana inapotokea misiba kama hivi lazima nimtafute, niwe naye, sababu namjua moyo wake huwa hawezi tafarani za misiba. Na hata kwenye msiba wa Gardner tuligombana, lakini kwenye msiba tulikuwa pamoja. Hapa msije mkashangaa naongea hivi, pengine kwenye gari yupo. Nimesema tu. Nimesema tu. Manangu ni nini? Manangu ni kwamba nimesema pale mwanzo Melda, misiba inakutanisha watu. Misiba inaondoa tofauti. Kwa maana mimi binafsi hata leo hapa nimemtamka jina lake wazi Diva baada ya muda mrefu sana. Leo ndo nimemtamka jina lake. Kwa maana ya kwamba misiba inakutanisha watu na kuondoa tofauti. Mimi nasema kwamba Wasafi imefiwa, Diva pia amefiwa kwa sababu ni miongoni mwa staff wenzake. You understand? Kwa hiyo kupitia hii huko alipo pia nimpe pole. Mimi kama Davis, kama Sheikh Abdul Razak, lakini pia nikiwa sehemu ya EFM niseme kwamba Wasafi mmefiwa, Diva umefiwa, pole sana.
Abdulrazak.
Huoni.
Pengine labda.